Kulikuwa na sintofahamu kubwa sana kwa nchi ya Tanzania siku ya Mei Mosi, huku watu wengi wasijue hatima ya wafanyakazi ipoje mara baada ya mama kuambia jambo lao lipo, na jambo lenyewe ilikuwa ni nyongeza ya mshahara, na wengi wakaanza kuweka reference mara baada ya kuona Kenya watu wameongezewa asilimia 12 ya mishahara, na baadaye Zanzibar ikaonekana rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi akawa ameongeza naye asilimia kadhaa katika mishahara. South Africa sijui na nchi zingine tofauti tofauti, watu wakawa wanafanya comparison wakihisi ni kama wanafanyiwa janja janja kwa serikali ya muungano wa Jamhuri ya kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tuende mbele turudi nyuma, wanasema siku zote kilio bwana huwa kinasikilizwa, na serikali imekuwa ni sikivu sana kupitia wizara zake tofauti tofauti. Sasa jana waziri mkuu ambaye tunajua ndiye mtendaji mkuu wa shughuli nyingi za kiserikali alikuwa ameitisha kikao maalum cha baadhi ya mawaziri ambao aliweka wazi kwamba anawapatia taarifa juu ya kile ambacho ameagizwa akifanye na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo waziri mkuu alipokea taarifa ya nyongeza ya mshahara kutoka kwa Mheshimiwa Rais, ambako aliahidi kwamba ataikabidhi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati wowote. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea taarifa ya mapendekezo ya ongezeko la mishahara ya watumishi kutoka kwa timu ya wataalam iliyokuwa ikiandaa kwa ajili ya kuwasilisha kwa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amepokea taarifa hiyo usiku wa Jumanne ambayo ilikuwa ni Mei 10 mwaka 2022 katika kikao kilichofanyika kwenye ukumbi wa ofisi ya Waziri Mkuu ambako ni Mlimwa jijini Dodoma. Kikao hicho kiliwahusisha mawaziri, waziri wa nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako, waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba. Lakini viongozi wengine waliokuwa wamehudhuria kikao hicho ni naibu waziri wa fedha na mipango Ahmad Hassan Chande, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi na utawala bora Deogratias Ndejembi, pamoja na makatibu wakuu wa wizara husika. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye amesema taarifa hiyo inaonyesha kwamba maandalizi ya mapendekezo ya ongezeko la mshahara yameshakamilika na kwamba wakati wowote atayawasilisha kwa Mheshimiwa Rais ambaye atautangazia umma mabadiliko hayo yanayotarajiwa kuanza Julai mwaka huu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati akihutubia wananchi katika sherehe za maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Jumapili ya Mei Mosi, yani Mei 1 mwaka 2022, aliwahakikishia wafanyakazi wote nchini kuwa serikali katika mwaka wa fedha wa 2022-2023 itaongeza mishahara kwa watumishi wake kadri ambavyo itawezekana. So hiyo ilikuwa ni kauli kubwa kabisa ambayo kwa namna moja ama nyingine watu walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana. Sasa kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati huo usiku akipokea taarifa hiyo ilikuwa kama ifuatavyo. Hii ni Hatua TV, usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Msikie Waziri Mkuu hapa, then nitakurejea hivi punde.
Kutoka kwenu kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais alilolitoa siku ya Mei Mosi la kukamilisha taratibu za mishahara ya watumishi wa umma ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais ameshaahidi wafanyakazi kwamba eneo la mishahara limeandaliwa na liko tayari, wakati wote anaweza.
Yes, hiyo ni kauli ya waziri mkuu ambaye alikuwa katika kikao na baadhi ya watumishi wa umma ama mawaziri ambao tayari walishakuwa sehemu moja kwa ajili mahususi kabisa kwa ajili ya kukabidhi taarifa hiyo. Kama utakumbuka ni kwamba Mheshimiwa Rais Mei Mosi kama ilivyojieleza aliahidi badiliko la mshahara kwa watumishi wa umma nchini kote kwamba ishu hiyo ipo na atawatekelezea kama walivyokubaliana. So hii itakuwa ni habari njema sana kwa watumishi wa umma na wafanyakazi wote duniani, lakini hususan katika upande wa Tanzania kwa sababu nchi nyingi wameshafurahia nafasi hiyo, wengi wameshaona ni kwa namna gani wamepokea hizo by the way tuseme nyongeza za mishahara, lakini ilibaki kwa Tanzania ambao kwa namna moja ama nyingine ni kama bado hawakupata tamko rasmi la itaongezeka kiasi gani, kuna nini itakuwepo na kitu gani kitafanyika. Lakini kupitia hii sasa wanaenda kujidhihirishia nao ama wanaenda kujiridhisha kwamba wao kumbe serikali yao ni sikivu, lakini pia ni serikali ambayo inajali na kuthamini uwepo wa wafanyakazi katika nchi husika. Twende mbele turudi nyuma, nikukumbusha tu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi karibuni imekuwa ikichukua baadhi ya hatua mbalimbali ili kukabiliana na changamoto za kimaisha, ikiwa ni jana tu ilitangazwa kwamba serikali imeshakubali kuingiza kiasi cha bilioni 100 ili kuja kunusuru ile ukasi ama ugumu wa maisha ama ukali wa ongezeko ama kupanda kwa gharama za maisha pindi ambapo inasababishwa zaidi na ongezeko la bei ya mafuta. So hii ni moja kati ya mikakati ambayo serikali imeamua kuichukua, mikakati ya lazima na ya haraka zaidi ili kunusuru ama kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi wake, ambapo bilioni 100 inaenda kuingizwa kwenye mfumo utakaoleta unafuu kwa bei zitakazoanza kuanzia June mosi ya mwaka huu, kitu ambacho wengi walikifurahia na wengi wameona ni kwa namna gani serikali imekuwa sikivu, serikali imekuwa inajali na kuthamini basi michango na maoni ya wabunge, lakini pia wananchi ambao waliomba serikali itengeneze ama itafute nafasi ya namna ya kuinusuru katika changamoto hii. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Kama wewe ni Mtanzania ama mdau wa maendeleo, acha comment yako hapo. Mimi naitwa David Muktalu, Instagram napatikana kwa jina hilo hilo la David Muktalu, lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kuturn on notification, yani kufungua taarifa ili uweze kupata taarifa zote punde zinapopandishwa hewani. Lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema kabisa. Kule Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.